Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Leo ndugu zangu wapendwa, napenda kuwapa ratiba nyingine inayofanywa na Sheikh ABALQAASIM kupitia wadau wake na wanafamilia mbalimbali wa ABALQAASIM Online TV. Lakini kabla sijakupeni ratiba hiyo na hasa hasa kuijua Ukipendwa na Jini Jiandae na Hayaa itakuwa inaruka katika mazingira gani na siku gani na siku gani. Lakini kabla sijaielezea, napenda nikushauri wewe ambaye bado huja subscribe katika channel yetu hii, hebu tumia muda wako hivi sasa kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata visa hivi na vingine vingi ambapo kwenye channel hii hutojutia. Utapata mambo mazuri yatakayokuburudisha na kukuelimisha katika maisha yako ya kidunia na maisha yako ya kiakhera. Lakini kama hilo halitoshi, wewe ambaye tayari umekwisha subscribe, basi asante kwa kuwa mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Umeamua mawazo sahihi na utapata vitu vizuri ambavyo nina imani kubwa havito kufanya ujutie, bali utafurahia. Ndugu zangu, tulieleza ratiba ya Ukipendwa na Jini Jiandae na Hayaa jinsi itakavyokuwa inaruka. Kabla sijaielezea, niwaambie wakazi wa Kilimanjaro pamoja na Arusha kwamba kesho siku ya Jumanne tutakuwepo pale Arusha mjini. Kuna hoteli moja inaitwa Kilton, iko maeneo ya stendi ya Simanjiro. Ukifika hapo Kilton utazungumza na Sheikh ABALQAASIM moja kwa moja. Kwa wale ambao kwamba watakuwa wanahitaji dawa ya miti saba, dawa ya nabati pamoja na dawa ya Khaizarani, hizi dawa zitapatikana pale kwa bei ile ile ya Dar es Salaam, manake ni shilingi 20,000 katika kila dawa moja utazipata. Na tumezieleza vizuri sana dawa ya miti saba, kazi yake ni kwamba mtu ndani ya tumbo lake kama ana sihiri, mtu ana uvimbe, mtu ana matatizo ya ngiri, mtu tumbo linaunguruma, mtu ana matatizo ya kifua na vitu kama hivyo, basi miti saba ataipata. Lakini pia dawa ya Anabati Munawwara ni dawa ya kufuta chare za kichawi, dawa ya kukufanya ushaini na ukang'ara na ukapendeza mbele za watu, hata utakayoongea basi watu waweze kukuelewa vizuri. Lakini kwa dawa ya Khaizarani ambayo inatumika ndani ya nyumba, sasa unaichoma dawa hiyo ndani ya nyumba yako ili wachawi na watu wabaya wasiweze kuingia. Kwa dawa hizi zipo, mmeletewa karibu wakazi wa Kilimanjaro. Kilimanjaro tutakwambieni lini tutakuwepo, lakini Arusha ni kesho asubuhi kuanzia saa 2 mpaka saa 7 shekhe atakuweko pale Kilton Hotel, au piga simu namba 0713 20 50 10, 0713 20 50 10, au waweza kupiga namba 0759 20 50 10, 0759 20 50 10. Ukipiga namba hizo mojawapo utapokelewa na shekhe atakusikiliza na atakuelekeza vizuri mahala ambapo atakapokuwa amepatikana. Kwa hivyo wakazi wa Arusha, tuna siku tatu tu kwa ajili yenu, ni Jumanne, Jumatano na Alhamis. Mfike pale mjipatie dawa zenu, lakini muonane na shekhe mpate ushauri mbalimbali. Wanaotaka yale makombe ya watoto kwa ajili ya madrasa walishindwa kufika Dar es Salaam, basi waje hiyo kesho, njoo na chupa yako tu, sema nimefuata ile kombe, basi utapewa. Kuanzia saa 2 kamili tutakuwa pale tukiwasikiliza na kuwagaia ile kombe. Kombe litakuwa linatoka bure. Hizi dawa ndio zinatolewa kwa gharama maalum. Kuonana na shekhe, utaonana naye na utazungumza ya kwako insha Allah. Kwa hivyo karibuni sana wakazi wa Arusha pamoja na Kilimanjaro. Lakini ratiba ya Ukipendwa na Jini itakuwa inaruka kila siku ya Jumamosi. Kwa sasa tumeifanya kwa wiki mara moja, lakini tunafanya marekebisho kwa sababu tumesikia maoni yenu, tumesikia rai zenu, tunafanya marekebisho insha Allah. Baadaye itakuwa inaruka kwa wiki mara mbili, lakini kwa sasa tutaifanya kwa wiki mara moja, itakuwa inaruka siku ya Jumamosi tu. Kwa hiyo Ukipendwa na Jini mtajiandaa siku ya Jumamosi, mtakuwa mnaipata vizuri sana. Kwa maoni na mtazamo mingine 0713 20 50 10, 0759 20 50 10. Karibuni sana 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 wadau wetu wote ambao kama mlikuwa mnatupigia simu, tuko mbali, mnaomba tuonane. Sasa tumesogea karibu na nyinyi, kwa ujivuteni. Kilton Hotel ndio hoteli ambayo tumefikia. Utaulizia hilo neno, halafu utafika pale, utakutana na watu watakupokea na kukukutanisha na Sheikh ABALQAASIM karibu na stendi ya Simanjiro. Karibuni sana kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 7 za mchana. Asantum Wajazakumullahu khaira. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kila mwenye matatizo yake Mwenyezi Mungu amtatulie, kila mwenye shida zake Mwenyezi Mungu amsikize, kila ambaye kwamba hawasikilizani Mungu awapatanishe, kila ambaye kwamba nyumba yao inawaka moto Mungu alete baridi, pawe baridi na salama kama alivyopoza moto Nabii Allahi Ibrahimu alayhi salam. Baada ya kusema haya, niwashukuru nyote, endelea kuSUBSCRIBE, ubakie kwenye channel hii, kuna mambo mazuri sana yatakuja kwa ajili yako kesho kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 7 za mchana.